Yes, ni kushukuru tu kwa kuweza kuendelea kuitazama Mkatavi TV mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo tumekuandalia mengi kabisa, na mojawapo tu ni kwamba kule nchini Kenya tunaambiwa kwamba Rais Ruto amewakosoa wabunge kuhusu sera pamoja na ajira za nje ya nchi yake pale nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaipata hapa hapa, na pia tunaambiwa kwamba wakazi wa mashariki mwa Kongo kule wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Taarifa hiyo pia mpenzi mtazamaji utaipata hapa hapa. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Watanzania wamekosoa sanamu ya Mwalimu Nyerere iliyozinduliwa pale mjini Ethiopia. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, basi ambatana tu na mimi moja kwa moja hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa moja kwa moja tuanzie mpenzi mtazamaji nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba Rais William Ruto amewakosoa wabunge kwa kutelekeza ajenda yake ya kutoa nafasi za ajira zikiwemo nafasi kwenye mataifa ya nje, na badala yake amewataka kuunga mkono ajenda hiyo inayonuia kupunguza tatizo la ajira. Akiongoza mkutano wa siku 4 wa baraza la mawaziri pamoja na viongozi wakuu katika serikali ambayo unafanyika katika mji wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto amechukua fursa hiyo kuwahi na kuwarai viongozi kuwajibika na kuiunga mkono serikali kikamilifu zaidi. Rais amelalamika kwa serikali yake, anasema imetangaza nafasi karibia 2500 za ajira kwa wauguzi katika mataifa ya nje, lakini viongozi hawajachukua hatua za kujaza nafasi hizo. Amesema kufikia mwezi Juni watakuwa wamekamilisha mikakati ya kutangaza nafasi zingine karibia 250,000 za ajira katika mataifa ya Ujerumani. Sasa wewe wakati unaketi anakuambia wewe wakati unaketi kwa huo mkutano hivi unasikia rais anasema kuna nafasi ya wauguzi, wewe haujiulizi ukitoka hapo kwenye mkutano huu si unaenda kutafuta mahali wauguzi wako? Amekosoa wabunge waliodai kuwa hawakufahamishwa kuwa kuna nafasi za ajira kwa wauguzi katika mataifa ya nje. Mnataka tugawane hapa, ni waulize nani alikatazwa kupeleka 20 au 30 eti hamjaambiwa? Mnataka kuambiwa na nani? Kwani hamsomi gazeti? Na saa ile mimi naongea mnafikiri mimi naongea hewa? Katika mkutano huo rais ameutetea mswada wa nyumba za bei nafuu na amewahimiza wabunge waupitishe ili anakuambia kuhakikisha ametimiza ahadi zake kwa wananchi. Amesuta wanaopinga mradi huo akisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa masuala yaliyoibuliwa mahakamani yametatuliwa. Tutatekeleza mpango wa nyumba za bei nafuu, sitaki kusema tutatekeleza kwa njia yoyote iwezekanavyo, amesema Rais Ruto, na kuongeza kuwa nchi zingine zilizoendelea zimefanya mpango huo na zimefanikiwa, sio uvumbuzi mpya, na hata wanaopinga mpango huu sio kwa sababu ni mpango mbaya, lakini wanaopinga kwa sababu ni sisi tunaotekeleza. Amesema mkutano huo unakuja wakati viongozi kutoka katika eneo la Mlima Kenya wanaonekana kutilia shaka mwelekeo wa kisiasa unaochukuliwa na serikali ya Rais Ruto. Hata hivyo, naibu rais hakusita kuonyesha makali yake dhidi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye hapo jana aliwashauri viongozi serikalini kuacha kushikilia yaliyopita na badala yake wazingatie kuwahudumia wananchi. Akimjibu Rigathi amesema ni muhimu kuzingatia yaliyopita ili kuganga yajayo. Anasema nilimsikia mtu anakwambia akisema kwamba haufai kuzitazama nyuma unapoongoza taifa hili. Nataka kukuhimiza uangalie nyuma kwa sababu katika kuongoza kwako ulisema bayana kwamba hakuna Mkenya anapaswa kuachwa nyuma. Kwa hiyo ni lazima kuendelea kuangalia nyuma kuhakikisha hakuna Mkenya ambaye umemwacha nyuma. Kongamano hilo la pili la viongozi wakuu wa serikali linanuia utendaji kazi wa serikali ya Kenya. Baadhi ya masuala yanayozingatiwa na serikali hii ni mpango wa afya kwa wote, bima ya afya ya kitaifa, ukuaji wa uchumi na kubuni nafasi zaidi za ajira. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, nchini Kenya, katika taarifa hiyo moja kwa moja sasa nikupeleke moja kwa moja mpaka katika taarifa nyingine, ni kule Kongo ambapo tunaambiwa kwamba wakazi mashariki mwa Kongo wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Wanasema huku mzozo wa kiusalama ukizidi mashariki mwa Kongo, inaripotiwa kuwa maelfu ya wakazi katika maeneo hayo wanang'ang'ania chakula. Anasema Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada yametahadharisha kuwa mgogoro wa kibinadamu unatishia kuwa ni mbaya zaidi mashariki mwa Kongo, ambako kuna zaidi ya watu milioni 5 waliokimbia vita kutoka mikoa mingine ya eneo hilo. Mapigano yanaendelea kuwa makali kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda yamevuruga usambazaji wa vyakula vya misaada katika mji wa Goma ulioko mashariki mwa Kongo. Hali hiyo imewaathiri zaidi wakazi milioni 2 pamoja na wakimbizi wa ndani. Tangu mwanzo mwa mwaka huu, mapigano yamepamba moto katika miji pamoja na vijiji karibu na mji wa Goma ambao ndio mkuu wa mkoa huo. Mnamo wakati waasi wakikamata baadhi ya viunga vya miji huo na hivyo kulazimisha maelfu ya raia kukimbia mji huo kwa usalama wao. Matumizi ya zana nzito nzito za kivita pamoja na mashambulizi yamewaua makumi ya raia. Aidha, hospitali ndani ya mji wa Goma zinazotumika kuhudumia ongezeko kubwa la raia wanaojeruhiwa kwenye machafuko hayo, huku waasi wakiripotiwa kukaribia mji wa Sake uliopo takriban kilomita 25 magharibi mwa Goma. Wakazi wa mji huo sasa wanategemea kiasi kidogo cha chakula kinachotolewa kutumia mitumbwi au boti ndogo kutoka katika vijiji vya Ziwa Kivu. Wanasema soko la Kituku lililoko kwenye kingo za ziwa hilo limekuwa chanzo muhimu cha chakula katika mji wa Goma. Nyota ambaye ni muuzaji wa ndizi katika soko hilo ametahadharisha kuhusu njaa kubwa itakayojitokeza ikiwa machafuko hayo yataendelea na ikiwa njia ya kusafirishia bidhaa za mashambani zitaendelea kufungwa. Wanasema hii itasababisha njaa kwa sababu watu wote wa Goma tunategemea barabara ya Minova kwa mazao ya kilimo, lakini wafanye kila njia na kumbe kuifungua barabara hii. Nina imani kuwa kufungua barabara hii kutatatua tatizo la Kivu. Anasema mamlaka za nchi lazima zifanye kila wawezalo kumaliza vita, amesema nyota huyo. Serikali ya Kongo, maafisa wa Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zimeshutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao wanaodai kulinda maslahi ya jamii ya Watusi dhidi ya wanamgambo wa Kihutu ambao viongozi wao walishiriki mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 800,000. Rwanda imekuwa ikikanusha kabisa madai hayo. Tukitoka huko nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa turudi nchini kwetu Tanzania, na ambapo tunakutana na taarifa hii ambayo imeleta mzozo mkubwa kwa Watanzania baada ya kukosoa sanamu ambalo limezinduliwa siku ya juzi pale Ethiopia, likimuonesha sura ya baba taifa. Baadhi ya Watanzania katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba sanamu mpya ya kumuenzi mwasisi Julius Nyerere hafanani naye kabisa. Sanamu hilo lilizinduliwa siku ya Jumapili nje ya makao makuu ya Umoja wa Afrika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Najua ishara ni muhimu zaidi, lakini sura pamoja na sanamu haifanani kamwe na Mwalimu Nyerere akiwa mzee au kijana. Maria Sarungi anasema kwenye mtandao wake wa X, zamani Twitter. Anakuambia huyo sio Nyerere wetu. Mwingine anasema Nyerere alikuwa ni kiongozi wa nchi ambayo sasa ni Tanzania tangu uhuru wa taifa hili mwaka 1961 mpaka mwaka 1985. Alikuwa Mwafrika aliyepigania mshikamano wa Afrika pamoja na miongoni mwa wapigania uhuru waliopinga utawala wa wazungu wachache kusini mwa Afrika. Mwaka jana sanamu la heshima la rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda anakuambia ilibidi kuondolewa baada ya wiki kadhaa za kejeli, huku watu hivyo hivyo wakisema kwamba lilikuwa lifanani naye. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii hapa. Neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel, unakuwa unapokea taarifa hizi hapa kila siku hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.